Mtazamaji wa Msasa Online, tuko na Director Joan, mmoja kati ya wafanyabiashara mashuhuri wa vipodozi nchini Tanzania, na wengi wanafahamu hasa kutokana na hilo. Director Joan, hongera sana.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Kwa wasiofahamu, uko kwenye tasnia ya biashara ya vipodozi kwa muda gani sasa?
Sasa hivi ni almost miaka 10 mpaka 12 nadhani inaenda. Yaani muda mrefu kidogo, kitambo kidogo.
Watu wanakuja na biashara, wanafanya, zinafanya vizuri, baadaye zinakufa, lakini wewe umeweza kuhimili aina moja ya biashara na bado inasimama, na kila siku unazidi kutambulisha chapa mpya. Nini hasa ambacho kipo nyuma ya pazia kinakusukuma wewe kufanya biashara yako ikasimama imara siku zote?
Nadhani kinachonipeleka mimi na kunisukuma zaidi mpaka leo niko kwenye biashara hii ni uvumilivu na pia ni msimamo na matarajio pia yako. Unajua kila kitu lazima uwe na msimamo nacho. Ukiamua kwamba mimi nimeamua kujikita kwenye biashara hii na hii ndio biashara yangu, kwa hiyo unaweka nguvu ya ziada katika ile biashara, na pia unakuwa unamwomba Mungu na usikate tamaa ili mambo yazidi kuendelea. Ndio hicho kilichonifanya mpaka leo hii bado nipo naendelea na game hii ya cosmetics.
Kuna mtu ambaye anafanya biashara ya vipodozi anasema kuna muda inapanda, kuna muda inashuka, ama kuna mtu ambaye anatamani kuingia sasa hivi anamtazama Director Joan kama role model, lakini anapata yale mashaka. Kuna changamoto gani na namna gani wewe unakabiliana nazo?
Biashara ina changamoto. Sio biashara tu ya vipodozi, bali biashara zote zina changamoto sana sana sana. Yaani changamoto ipo. Lakini mimi nawasihi kwamba mtu yote anapoamua kufanya biashara aina yote ile, siogope changamoto. Changamoto ndo zinamjenga ili yeye aweze kuwa imara na aweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo atakutana na changamoto, lakini zile changamoto zisimrudishe nyuma kusema kwamba bwana hapa mambo magumu. Hapana, yeye aendelee kujipa moyo, aendelee kufanya kile ambacho ni ndoto zake. Ndiyo.
Viera Product ni kitu gani? Mtu ambaye anatazama sasa hivi tukitambulisha na tunakuja vipodozi, hebu tuanze kuifahamu Viera kwanza.
Okay, Viera Ageless Cream ni mafuta ya uso, ni mafuta special kabisa kwa ajili ya uso, na haya mafuta yanasaidia sana watu wengi ambao wanakuwa na matatizo, labda mtu anapata wekundu, ametumia vipodozi vikali vimemharibu ngozi yake. Kwa hiyo akitumia Viera Ageless Cream itamrudisha kwenye ngozi yake ile nzuri na itamfanya ngozi yake ipendeze na ivutie pia. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa na tatizo la aina yote ya ngozi, na hata kama ukuwa na tatizo lote la ngozi, ila tu ngozi yako umeona labda imefifia kidogo, jua kali, unaona kangozi kako kanahitaji kidogo kapate pate kitu kabustike kapendeze, basi unatumia Viera.
Madam, wewe ni mtu ambaye unafahamiana na mastaa wengi sana, una mahusiano mazuri na nyota wengi nchini Tanzania, lakini ukaangukia kwa Alia, mtangazaji kutoka Wasafi Media. Kwa nini umekwenda kwa Alia?
Alia ni msichana mrembo ambaye tulikaa naye chini kabla ya kumpa ubalozi wa Viera Ageless Cream, tukamuonyesha product yetu, tukampatia akaitumie kwanza aone ubora wa ile product, na yeye akaitumia kwa muda wa takriban mwezi mzima, na akaona kwamba product hii ni nzuri, na akaamua kukubali kuwa ambassador wetu, na sisi tukaona kwamba yeye atafaa kuipeleka hii product yetu mbali, watu watapata kuiona kupitia yeye, kwa sababu yeye anapenda urembo, anapenda fashion. Kwa hiyo akitumia Viera akamwambia mtu, Alia umependeza, kitu gani hiki? Yaani kwa ufupi atapeleka message kwa watu waweze kuitambua product yetu ya Viera.
Kuna watu ambao wanakutazama maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Tukianza kwa mfano mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, hii product inaweza kupata vipi? Namba Joan zinafika mpaka nje ya mipaka.
Bidhaa zetu zinafika nje ya mipaka. Tuna website yetu ambayo inaitwa www.directorstore.com. Ukiingia katika website yetu hiyo utapata kuona bidhaa zetu zote tunazoziuza, na utaweza kufanya manunuzi moja kwa moja hapo hapo, na bidhaa itakufikia hapo ulipo. Nchi yoyote iye, uwe Australia, uwe Marekani, uwe Uingereza, yani popote utakapokuwa, ukiingia kwenye website yetu basi utapata kuona bidhaa zetu na utazipata ulipo.
Kumekuwa kuna malalamiko kama tumemsikia msanii Zuchu juzi, baadhi ya makampuni yanatoa mikataba, lakini namna ambavyo wanaishi na balozi husika ndivyo sivyo, wanakwenda kinyume na makubaliano. Director Joan, huwa unafanya vipi kazi zako na watu ambao unawapa ubalozi?
Unajua kila kazi lazima, ni vizuri sana mkiwa na makubaliano.
Lazima muwe na makubaliano kabla ya kuanza kufanya ile kazi. Kwa hiyo kama mimi na Ahlia, kama mlivyoona hapa kwamba tumesaini mkataba, mkataba ule uko vizuri kabisa, yeye alishaupitia kaona uko sawa, na mimi niliupitia uko sawa, tukakubaliana kwamba haya na haya ndio tukaenda kuyafanya katika mkataba wetu na malipo yetu ni haya na haya. Kwa hiyo nadhani kila kazi ni makubaliano, tukishakubaliana basi kila kitu kinaenda sawa, lakini kama hamjakubaliana ndo baadaye kunakuwa na sintokufahamu nyingi hapo baadaye ambazo zinapelekea na kuwa hamna kuelewana.
Kuna watu ambao wanatumia jina la Director Joan ukipita Facebook labda au Instagram, na wanawauzia watu vitu ambavyo sivyo na product yako wewe husika. Hii changamoto imekuwa kubwa, si kwako peke yako, mastaa wengi watu wanatumia majina yao, lakini wanaharibu pia hata brand zao, kwa sababu kuna watu wengine wanaamini kwamba huyu ni mwenyewe, lakini kumbe sio. Director Joan, unapambana vipi na watu kama hawa ambao wanaharibu jina ama chapa yako?
Yaani kwa kweli hiyo shida imekuwa kubwa sana, na sijui hata ni nini tatizo. Sijui ni kwa sababu ya mambo ya mitandao. Yaani sasa hivi mtu anaweza kukurupuka tu akaunda page ambayo inafanana na ya mtu fulani, alafu sasa ile page badala aitumie kwa kitu kizuri, anaitumia kwa kufanya utapeli. Anaanza kutapeli watu akitumia jina lako. Yaani kumekuwa na mambo mengi sana yanayotokea hapa sasa hivi. Yaani kwa kweli mimi ningeomba, yani sijui hata tunaweza tukawafanya vipi watu, tuwaombe waache hivi vitu, kwa sababu watu wanakuta mtu yuko mkoani anakufuata, unamtapeli, anakutumia pesa yake ya wengine anataka kuwa wakala, anakutumia senti zake, unamtapeli. Unajikuta mtu anachanganyikiwa, anajua mimi nimetapeliwa na Director John, kumbe maskini hata achati na Director John, anachati na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi.
Kuna mamlaka kama TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, pengine ushafikisha taarifa kule ili waweze kushughulikia mambo haya, sababu inaonekana kama yanakuwa kila siku.
Yaani kila siku yanakuwa, nadhani hata wenyewe TCRA watakuwa na habari sana za watu kama hao wanaofanya hivi, na watawachukulia hatua tu. Yaani tutazidi kutoa ripoti, tutashirikiana nao, tutatoa ripoti ili watu waweze kupatikana, kwa sababu uharibifu wanaofanya ni mkubwa. Wanawatia watu hasara sana. Mtu ana expect apate product, anakuta kwamba ametuma hela yake siku mbili siku tatu, anapiga ile simu, anaambia simu unapiga haipatikani. Sasa haipatikani vipi wakati umetuma hela yako mtu? Ndio mtu unapochanganyikiwa unaona umetapeliwa sasa. Ni changamoto kwa kweli.
Tukiwa tunaelekea mwisho, hebu tuambie Viera product mtu anapata wapi na gharama yake?
Viera Products hii ni anti hii Viera Ageless Cream inapatikana kwa shilingi 30,000 za Kitanzania, na pia tunaziuza kwa jumla, na inapatikana katika maduka yetu. Tuna duka Kariakoo, tuna duka Kinondoni, tuna duka Tandale. Pale ukija utapata kwa jumla na rejareja, na pia tutakuwa na mawakala ambao watakuwa mikoani, tutawatangaza ambao watakuwa wanauza bidhaa hii pia. Kwa hiyo na uhakika watu wote walioko mikoani pia watapata, na kama nilivyosema awali kwamba tuna website yetu ambayo ukiingia kwenye website yetu ya www.directorstore.com utaweza kununua bidhaa zetu popote ulipo.
Mwisho kabisa, kuna watu wanakutazama Director Joan kama role model na wanatamani wasikie neno lako, wazidi kuhamasika na wenyewe kupambana katika maisha. Kuna single mothers, kuna watu wengine wanatoka kwenye maisha magumu, wanapambana, hawafanikiwi, lakini wanatamani kufika na sehemu pia wafanikiwe. Wape neno.
Nawapa neno moja zuri na la kuwapa moyo na la kuwafariji sana. Ewe mdada, ewe mwanamke, ewe mama, popote ulipo, usikate tamaa. Huu si wakati wa wewe kukaa nyumbani tu kusubiria labda mume akuletee hela au uwe tegemezi kwa mtu. Inuka, pambana, jitafutie riziki. Hata kama una mwenzako basi mtashare kile wote mnachokipata, na hakuna kitu kinachoshindikana. Huyu atachukua pata kidogo na huyu atapata kidogo, mtachanganya kwa pamoja, basi mtafanya kitu kizuri zaidi. Asante sana, nashukuru. Asante.